Hii ni Promova TV, karibu sana. Kipindi hewani ni Ushuhuda na darasa kubwa kabisa hili ambalo huwa tunajifunza mambo mengi sana kwenye darasa hili. Shuhuda, simulizi, mikasa inatujenga, inatupatia nafasi ya kujifunza kupitia simulizi za wengine. Pia tunajifunza kupitia huko, na kuna vitu vingi utavipata kama wewe ni mgeni kabisa, karibu. Lakini kwa wewe ambaye ni mwenyeji, umekuwa ukihudhuria hapa kwenye darasa hili mara kwa mara, karibu sana. Siku nyingine tena hii hapa ambapo tuna kipindi cha ushuhuda. Tumefanikiwa kurekodi hii kipindi hiki ikiwa ni mwezi Novemba 2022, na niko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye bila shaka wewe ambaye uliweza kufuatilia mkutano ule wa Dar es Salaam pamoja na semina pamoja na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela. Tulikuwa Dar es Salaam mwezi Novemba, na katika mwezi huo tulifanya semina alafu baadaye mkutano wa Injili. Kwenye mkutano kwenye semina pale tulikuwa kanisa moja la Patmo kule Ukonga jijini Dar es Salaam, na katika mkutano huo, katika semina hiyo, mchungaji mwenyeji katika semina alikuwa ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye leo ndio tuko naye hapa kwenye kipindi cha ushuhuda. Tunataka kufahamu kuhusu safari yake, na ana ushuhuda mkubwa wa maisha yake kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu. Kumbe kuna mambo mengi aliyapitia, ikiwemo masuala ya uganga, uchawi kabisa na masuala mengi ya kidunia, lakini mpaka leo anaitwa mchungaji. Anayo historia ambayo bila shaka itakubariki sana sana. Ndio yule mtumishi wa Mungu ambaye pia tulisikia kwamba ana vitabu, ameandika vitabu vingi kweli kweli, vitabu ambavyo vinaelezea masuala mbalimbali. Wale waliofuatilia ile semina ya mchungaji Katekela waliweza kusikia kuhusu vitabu hivyo, lakini bahati nzuri pia leo anavyo vitabu hivyo, viko hapa, tutavipitia hapa pia, tutaweza kufahamu kwa undani zaidi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Hongera kwa huduma pia na pole pia.
Amina, namshukuru Mungu, yote ni kwa utukufu wake.
Ndio. Amina, amina.
Amen, amen.
Nafurahi sana kwamba tuko wote leo kwenye kipindi hiki, darasa kubwa la ushuhuda.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Nashukuru sana sana sana.
Na tunafurahi pia na wewe umetukaribisha hapa tuweze kupata nafasi ya kurekodi kipindi hiki.
Amen. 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 Amen.
Sawa, tukianza na vitabu hivi, kuna vitabu vingapi jumla ambavyo umeshaviandika mpaka sasa?
Kwa sasa vitabu jumla vinafika 20.
Vinafika 20.
Naam.
Wow, hongera sana.
Naam. Amen. Asante.
Okay, na umeanza lini kuandika vitabu?
Kitabu cha kwanza nilikitoa 2018. Kilikuwa kinaitwa Ikomboe Nafsi Yako Iliyofungwa na Shetani. Na kitabu cha pili kilikuwa kinasema Zijue Sababu za Kushambuliwa na Shetani Kihalali Japokuwa Umeokoka. Hivi ndio vilikuwa vya kwanza kutoka, hivi ndio limbuko. Yeah, after then basi vingine hivi kama unavyovikuta leo, baadhi ya kopi, vingine vilikuwa vimeisha.
Aha, sawa.
Hivi nadhani ndio nimebahatika kuvikuta, ila nimeandika vingi sana.
Sawa.
Amen.
Ukipata nafasi ya kupitia vitabu hivi, msikilizaji na mtazamaji, utakuwa umepata kitu kikubwa sana. Mtumishi wa Mungu ametoa vitabu vingi sana ambavyo vina faida katika mwili wa Kristo. Viko vingi, Zijue Aina Tofauti za Sadaka ambavyo viko hapa, mimi nimeviona. Komboa Hatima Iliyopindishwa, Mimi ni Nani Ndani ya Kristo, Mtengenezee Mazingira ya Roho Mtakatifu ili akuhudumie na akutumie kwa viwango vikubwa, Tembea na Yesu kwa Imani, Shindana na Mshindi Adui Yako katika Ulimwengu wa Roho. Hivyo ni kati ya vitabu ambavyo viko hapo, japokuwa viko vingine vingi. Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Asante. Asante.
Tutazungumzia hivi vitabu baadaye na jinsi ambavyo msikilizaji na mtazamaji wanaweza wakavipata, lakini leo nataka tuende moja kwa moja kwenye ushuhuda, tusikie safari yako na mapito kwa ujumla kuhusiana na mpaka kuwa mchungaji kama ambavyo umenidokeza.
Amen. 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 Amen.
Basi karibu sana, tuanze kujikabidhi kwa Mungu alafu tuendelee.
Amen. Amen.
Karibu sana mtumishi.
Amen. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu kila jambo unalifanya kwa makusudi na kwa ajili ya utukufu wako. Nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, niko na mtumishi wako Jacktan Msafiri. Nakushukuru pia kwa ajili ya kuniunganisha, kunikutanisha na Promova TV. Haya ni makusudi yako na mapenzi yako. Ninaomba Roho Mtakatifu uliyeruhusu haya yafanyike na yatendeke kwa utukufu wako. Tunajikabidhi kwako Masaa na dakika na sekunde zote ambazo tutakuweko mahali hapa, mkono wako Bwana ukawe pamoja nasi, ukawe Alfa na ukawe ni Omega. Tunaachilia damu ya Kristo ikanene mema, kinyume na hila na mipango yote ya Ibilisi, lengo la kuharibu, kuua na kuchinja. Roho Mtakatifu ukazuie kila hila na mipango yote, lakini malaika wako wawe pamoja nasi. Uliahidi ya kwamba malaika wako watafanya kituo wakiwazungukia watakatifu wako. Basi naomba malaika wako wakapige kambi na kutuzingira mahali hapa, wakihakikisha yote yaende kwa utukufu wako na kwa ajili ya jina lako takatifu. Ninaomba haya nikishukuru na nikiamini, amen.
Amina.
Amen.
Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Nitakaa nyuma ya kamera hapo nimpishe mtumishi wa Mungu aendelee kutuletea kile ambacho tutakisikia wote hapa. Kama nina maswali nitakuwakilisha wewe ambaye unasikiliza na kutazama, na bila shaka utabarikiwa sana. Karibu tuweze kwenda wote mpaka tamati. Ndiyo mtumishi, basi karibu sana, na tuanze kwa kutambua majina yako na tuendelee. Karibu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo unapo unanisikiliza na unanitazama kupitia Promova TV, mbele yenu ni mchungaji na daktari Hancy Gerald Mwapinga, wengi wanapenda kuniita Mbarikiwa. Namshukuru Mungu ambaye amenisaidia, ameniwezesha mpaka kufika hapa. Ni safari ndefu ya maisha, lakini Mungu ni mwema. Yeye aliyenichagua na alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Alijua ipo siku nitakuwepo mahali hapa, na alijua ipo siku nitasimama mbele yako na kuweza kueleza haya ambayo leo nitayaeleza na uweze kujifunza kupitia haya ambayo Mungu amenipitisha. Wana wengine na wanakuwa ni watu wa kutengeneza barabara. Wewe leo unaweza kufurahia lami unaipita, lakini kuna watu waliingia gharama ya kuchonga na kutengeneza ile barabara ambayo leo unaipita bila changamoto yoyote. Kwa kuna watu ambao Mungu atatupitisha kama wasafisha njia ili wengine waweze kupita salama, kama vile Mwokozi wetu Yesu alipata mateso mengi, lakini ili sisi tuweze kupokea neema kupitia yeye. Kwa hiyo nami kwa sehemu ambayo Mungu aliruhusu nipite, basi nitakuwa ni sababu yaweza kukusaidia nawe pia. Yamkini uko unapitia nayopitia, ya kutie moyo na ya kusaidia kwamba ipo siku Mungu ataweza kukupeleka pale kwenye hatima yako ambayo Mungu amekusudia uweze kuifikia. Amen.
Sawa, basi karibu sana. Historia yako hasa inaanzia wapi?
Kifupi, mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa na ni mtoto wa pili katika tumbo la mama yangu, tukiwa sita, lakini mtoto wa kwanza kwa baba yangu. Dadangu wa kwanza anaitwa Margaret kwa mama, kwa baba yangu mimi ndo wa kwanza. Aliyenifuata anaitwa Devota Mwapinga, lakini watatu anaitwa Getruda Mwapinga, wanne anaitwa Amani Mwapinga, watano anaitwa Godfrey Mwapinga. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimezaliwa mwaka 1987 mkoa wa Iringa, ambapo ndipo wameweka makazi yao hapo. Mimi ni Mbena, ni mtu wa Njombe. Mama yangu ni Mbena wa Igwachanya, lakini baba yangu ni Mbena pia wa Wemba Njerikwa. Lakini hatujakulia kule. Babangu alikuwa kikazi Songea, ni mwalimu wa shule ya sekondari, alikuwa anafundisha pale Kigonsera, akahamishiwa Iringa, shule moja inaitwa Tosamaganga High School. Hapo ndipo tumekulia. Nimesoma shule inaitwa Lialamo Primary School ya Mission, nimesoma pale. Baada ya pale kidato cha kwanza nimesoma shule moja inaitwa Udizungwa Dabaga, nikasoma form 1 na form 2, nikahama nikaja kusoma hapa Iringa mjini shule moja inaitwa Mwembetogwa. Pale ndipo ambapo nimesoma form 3 na form 4, nikamaliza pale 2006. Ile 2004 nilipohama baada ya kumaliza form 2, nilipohamia form 3 2005, nikawa nimekutana na ndugu zangu mmoja anaitwa, kuna mmoja anaitwa Juhudi Mbogela ambaye na sasa ni mchungaji, namshukuru Mungu, na mwingine anaitwa Baraka Chewe. Yeye sasa hivi ni anamiliki migodi yuko Mbeya.
Hapo tulikutana tukawa tumeunda kikundi cha maigizo na uchekeshaji. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma lakini tulikuwa tunajihusisha na masuala ya maigizo. Tukamaliza form 4 tukiwa tunachukuliwa, tulikuwa tunasoma lakini kwa sababu ilikuwa ni shule ya day. Kwa hiyo tulikuwa tunachukuliwa tunaenda kwenye masuala ya usanii na nini, tunaendelea kusoma. 2006 tukamaliza shule form 4, na baada ya kumaliza tukawa tunaendelea na kujihusisha na masuala ya usanii. Na ndugu yetu mmoja alikuwa anaitwa Yaki, ni mwimbaji wa muziki ya Bongo Flava. Baada ya kutuona pale na akaweza kutambulisha kwa bosi wake. Baada ya kumaliza akatufanya interview pale kwenye television moja inaitwa IMTV. Kwa wanaonitazama kutoka Iringa wanaifahamu hiyo television. Kwa hiyo 2006 baada ya kumaliza kidato cha 4 tukaanza kuigiza pale kama wachekeshaji comedian, na kundi letu ilikuwa inaitwa Mundu au Heka Heka, na ilikuwa inaitwa Kalinye Kalinye. Kwa hiyo tumeanza pale kuigiza na matokeo yalivyotoka sikufanikiwa kuchaguliwa, lakini nilikuwa na credit, nilipata division 3 ya point 25. Lakini mwenzetu Baraka alikuwa amechaguliwa kuendelea na elimu ya kidato cha 5. Kwa mimi nilikuwa nimejiunga na shule hizi za masomo ya jioni. Wanaifahamu Iringa kuna chuo moja kinaitwa Luko kiko pale. Kwa nilikuwa nimeanza kidato cha 5 pale, na ndugu yangu sasa mwingine ambaye leo ni mchungaji alikuwa alipata 4. Kwa hiyo ikabidi arudie. Kwa hiyo alikuwa anarudia pale, mimi nilikuwa naendelea na kidato cha 5, lakini tulikuwa tunaendelea na shughuli tu za usanii. Baada ya kuendelea ile 2007 nikiwa naendelea kusoma form 5, tuendelea na masuala ya kuigiza kwenye television na MTV. 2007 nakumbuka mwishoni wakawa wamekuja ile group la uigizaji inaitwa The Comedy, kipindi cha kina Masanja. Wakawa wamekuja pale Iringa, walikuwa wamealikwa na station moja ya radio inaitwa IFM, inaitwa Ibon FM. Sasa ile Ibon FM ndio alikuwa amewaalika, walikuwa wameandika concept, waliandaa concept fulani la burudani, kwa hiyo nao walikuwa wamealikwa pale. Ndio chanzo cha sisi kukutana na kina Masanja, kina Joti, tulikutana nao pale. Kuna eneo moja inaitwa Ismani. Tukakutana hapo tukaeleza sisi ndio wasanii wa hapa na nini. Wakawa wametupenda sana, wakatufanyia pia leso pale na nini. Basi tulikuwa tumekubaliana kufanya kipindi pamoja ya tuigize mkanda mmoja pamoja na wao. Kwa hiyo wakaondoka ile 2007 baada ya kumaliza tamasha lao, sisi tukawa tumebaki tukachana mawasiliano. Sasa 2008 mimi ndo inabidi nimalize form 6. Sasa ikawa imetokea sasa na wao wakatuambia tuje Dar es Salaam ile mwezi wa 12 2007 mwishoni kwa ajili ya kufanya kipindi kutengeneza mkanda pamoja na wao. Kwa hiyo nikastopisha masomo na huyu ndugu yangu baada ya kulisiti kupata credit. Kwa hiyo ikabidi tufunge safari ya kuja Dar es Salaam. Tulivyokuja Dar es Salaam basi tukaanza hizo nani process za ndugu akina Masanja, basi tukawa tunakwenda pale TBC. Tumekwenda pale wakawa wametuunganisha na kituo moja ambacho wanaonyesha masuala ya kurekodi. Kilichotukwamisha sisi ile 2008 ilikuwa ni fedha. Tukakwama kwa sababu ya fedha. Ilikuwa inahitajika kama milioni 4 kwa ajili ya kurekodi. Sasa baada ya kushindwa pale, niseme sasa ndoto za kusema kurekodi na wale watu zilikuwa zimeishia pale. Sasa tukaanza kujichanganya na maisha mengine ambayo ili tuweze kupata chochote kitu. Na nilikuwa nimefikia kwa ndugu yangu ni baba mdogo, alikuwa anakaa hapo Msimbazi. Kwa hiyo nilikuwa nimefikia pale. Baada ya hapo, kwa sababu masuala ya usanii tena yameshindikanika, kwa hiyo ikabidi sasa nianze kujichanganya na maisha mengine. Sasa ile 2008 huyu Baraka akawa amemaliza form 6. Akamaliza form 6 akawa amekuja kwa kaka yake kwa Dar es Salaam. Tukawa tunakaa pale Manzese. Tukawa tumepiga akili pale tufanyaje? Tukawa tumeanzisha kuchoma chipsi, biashara kukanga chipsi pale Kariakoo. Tukaanza ile biashara kukanga chipsi, imeenda imeenda, bwana wachawi wapo. Unakuta tu wazee wanacheza bao na nini, nyinyi mtapiga biashara, jioni mnabakiziwa mtaji tu ili kesho msije mkalala nyumbani. Hela nyingine ya faida, bidhaa zimeisha, viazi vimeisha, ndizi zimeisha, nyama zimeisha, hamna chochote. Basi kesho tunarudi tena. Basi tulikwenda hivyo, baadaye ikatokea mambo fulani pale, tukawa tumeacha ile shughuli ya kukanga chipsi. Basi kwa tumesambaratika. Sasa huyu ndugu yangu Baraka kwa sababu alikuwa amekosa zile nani za kwenda chuo, Akawa ameingia namna nyingine, akawa ameendelea na chuo. Basi mimi sasa tumeshatawanyika jamaa ndo vile. Sasa wakati tumekuja kwa Dar es Salaam, tukiwa kule Iringa, hatujaja kwa Dar es Salaam bado. Ile 2006 kuna ndugu mmoja ambaye tulikuwa tumekutana kwenye kikundi chetu cha masuala ya usanii. Nitahifadhi jina lake, sasa hivi ni maarufu sana pale Iringa. Ni mtu wa kushereheshaji, ni msanii, ni MC. Nitahifadhi tu jina lake kwa ajili ya, akawa ametushauri, bwana, unajua mambo haya hayawezi kuenda bila masuala ya kwa waganga. Mimi nilikuwa sifahamu masuala ya uganga wa kienyeji. Basi tukakubaliana naye. Akatupeleka mganga mmoja pale, nitahifadhi pia jina lake. Alikuwa yuko pale maeneo ya Kitanzini, wanaokaa Iringa nadhani naelewa maeneo ya kuna eneo la Kitanzini. Tukawa tumeenda pale kwa yule mganga, ndio safari ya kuanzia hapo kwenye masuala ya waganga. Basi kwa sababu yule jamaa alikuwa na mahusiano na yule mtu, alikuwa anafahamiana. Basi tukaanza pale kufanyiwa dawa. Basi ikafika tukawa tunaendelea kufanyiwa dawa. Sasa ikawa imefika stage kwamba zile dawa inabidi tufanyie masuala ya nini ya kung'arisha nyota ili tuweze watu waweze kutufahamu, watu waweze tuwe maarufu. Basi tukaambiwa tuchukue mayai mawili, tukachukua yale mayai, wakaandikia maneno fulani pale, tukaambiwa tuende umbali wa mita wa kilomita kadhaa. Sasa kwa nini ambao mnatembea kwenye barabara za lami, kuna vibarabara vya pembeni hivi ambazo unasema service road hivi vya vumbi. Tukaambia tuchimbe alafu tufukie yale mayai. Baada ya kufukia kule alikuwa anaangalia kwenye mitambo yake. Manake mtu akipita pale, kama una nyota ya mvuto inavutwa pale ncha kwenye ile yai. Una nyota ya fedha inavutwa ncha kwenye ile yai. Nyinyi mnaopita barabarani, mnaopita bila kufanya maombi barabarani.
Kwa kule anakuwa naye ana mtambo wake.
Ana mtambo wake kule, yani anaangalia kule kinachoendelea, kamera. Sasa ilipojaa akasema bwana nendeni, imeshajaa, manake vile inayotakiwa kuingia mle tayari. Basi tukaenda kufuata waka nyota sasa.
Yaani hapo zinazoibiwa ni nyota sasa.
Manake unajua kila mtu ana nyota yake. Yaani kila mtu kuna kitu Mungu alichoweka ndani yake. Ndio maana unapoona wasanii wakubwa hawa leo unakuta mtu anatembelea nyota za nani? Za watu wengine. Manake amekusanya manyota ya watu. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa kwetu. Tukaambia tufikie yale mayai. Sasa mtu akipita pale, maana kama Jaktani una nyota ya fedha, maana inavutwa ncha inaingia mle ndani. Maana nikija kuchanjiwa mimi na kufanyia zile dawa, maana nimekamata nyota yako. Maana nitatajirika kwa nyota sio ya kwangu, nyota ya mtu mwingine. Nitapata umaarufu kupitia nyota ambayo mtu aliyepita ikavutwa, ambao hawana Mungu sasa. Basi ilivyojaa akasema tukaichukua, na pale Iringa mjini kuna hospitali moja ya serikali iko pale. Kwa hiyo tukawa tumefanya mawasiliano na hao manesi wazalishaji hawa kuchukua vile vitovu vile vya watoto. Kwa kama ifanyia vile dawa na nini, wakavikausha vile, wakachanganya na yale mayai wakayakausha, tukachanjwa chale. Tukachanjwa chale, yani kwenye mwili kiangalia na chale za kutosha. Zikachanjwa zile chale.
Yaani kwamba wao wanakuwa wanafanya biashara hiyo ya kukusanya vitovu alafu wanapeleka kwa waganga.
Sasa hiyo ni naongea na wale wanaofanya hizo masuala ya uzalishaji. Maanake tunawapa fedha wanatuletea.
Hiyo biashara inaendelea mpaka leo ama?
Mimi sasa nimeokoka.
Ndio.
Nimeokoka, kwa hiyo
Utafiti wako nadhani hiyo inaendelea.
kwa utafiti bila shaka kwa wanaojihusisha na masuala hayo inawezekana kwa inaendelea kwa sababu kitovu kina shughuli nyingi, kina mambo mengi. Sasa
Hapo unawashauri nini sasa? Sasa hivi uko ni mchungaji, kipengele hicho unawashauri nini sasa wahusika wanaojifungua huko hospitali na wengine wanaohusika?
Kiukweli kwa jinsi ambavyo kwa uzoefu mchache nilionao, ndio maana watu wanahitaji sana maombi. Wanahitaji sana maombi kwa sababu inawezekana ukawa na mtoto wako, na hii imetokea kwa baadhi ya watu ambao wanajihusisha na masuala pia ambao ni mawakala. Ni mawakala. Sasa kama hujamkabidhi na kumweka wakfu mtoto wako kwa Bwana na Mungu akahusika katika masuala ya uzazi wa huyo mtoto, manake hauna ulinzi wa Mungu. Na kama hauna ulinzi wa Mungu, manake chochote ambacho utakifanya kupitia vitovu na vitu vingine kupitia yule mtoto, huyo mtoto wako anakuwa tayari ameshakuwa mateka. Watavitumia vile kwa mambo yao na manufaa yao, kwa sababu kila mtu anapozaliwa anakuwa na kitu chake, ana nyota yake, ana kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sasa wapo ambao wanaweza wakaona hivyo vitu Sasa kupitia vitovu, maana yake wanaweza kutumia vile vitovu kwa maslahi ya ufalme wa giza. Sasa wewe kama huna Mungu, maana watatumia huku, wewe ukafikiri una mtoto na kile kitu cha Mungu ndani, kumbe tayari washafanyia mambo ya kwao. Kwa ndivyo ambavyo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo tulikuwa tuna coordinate na wale manesi, tunawapatia fedha, wanatupatia, basi tunakwenda kufanyia zile dawa zetu ambazo mganga ameagiza. Basi wanachanganya, wanatufanyia tiba, ndo tunachanjwa sasa.
Sawa.
Sasa tukishachanjwa tukapewa masharti, tukaambiwa kwamba hatutakiwi kula nyama siku 7. Siku 7 sitakiwi kula nyama na yule ndugu yangu. Basi nyama yoyote inaitwa nyama.
Nyama ya
Kwa ilikuwa ni siku ya Jumamosi nakumbuka. Ilikuwa ni siku ya kwanza Jumamosi tumefanywa dawa, Jumapili, Jumatatu. Sasa Jumatatu nikiwa nimetoka niko pale mjini, kwa sababu nilipokuwa nakaa ni Makorongoni pale na mjini ni stendi kuu pale ni jirani tu. Nimetoka nimeingia mjini, unajua sasa ni maarufu sasa. Naonekana na nini? Kwa wale washabiki wangu sasa, nilikuwa naitwa Kanje. Kipindi hicho nilikuwa naitwa Kanje, Kanje lile. Kanje, nikamwambia wewe vipi? Bwana njoo upige supu. Kwa kulikuwa kuna hoteli pale karibu. Sasa nimeshasahau kwamba kuna masharti. Tumeambiwa tusile nyama siku 7. Basi mimi nikaenda, kaniagizia supu pale na chapati, nikapiga chapati ya kwanza, piga na utumbo wangu pale, bwana we, napiga chapati ya pili, nakumbuka sasa kwamba na masharti natakiwa nisile nyama, ndio nakumbuka jamaa yuko pembeni pale. Nikashtuka. Nikasema ai, sasa nyama tayari iko kwenye koo, kuitapika uwezi. Inabidi sasa iende tu. Basi akasema bwana vipi msanii? Nikamwambia hamna tatizo lolote. Akasema mbona kama umebadilika? Nikamwambia hamna tatizo lolote. Sikuendelea kula. Nikatoka nikampigia simu ndugu yangu, anaitwa Juhudi. Nikampigia simu. Nikamwambia ndugu yangu nimekosea masharti. Alinilaumu sana. Nikamwambia bwana unaona tayari ushavuruga na nini? Nikamwambia bwana sio muda kulaumiana, tujue tunafanyaje hapa. Basi tukaenda kwa yule mganga, tukamkuta pale, tukamwambia bwana mtaalamu, tumekosea masharti. Naye alilaumu, sasa umefanya nini, mshaharibu tayari bwana, mambo yalikuwa yanaenda vizuri na nini. Basi tukaingia kwenye kilinge bwana. Tukaingia kwenye kilinge, akawaita waheshimiwa yale majini yake sasa. Kayaita bwana, tukaeleza bwana we. Yaani leo mimi ni mchungaji, watu wanamchezea Mungu. Watu wanamchezea Mungu. Kwa unaposema Mungu ni wa huruma na rehema, ni hakika ni wa huruma na rehema. Shetani hana masiala. Shetani hana mchezo. Leo unakuta mfano ibada inaanza saa 10. Ibada inaanza saa 10, mtu anajijia saa 10:30, saa 11 na haoni hatari. Kule nakumbuka siku moja huyu mganga alikuwa ni mpenzi wa timu ya Yanga. Kuna mechi ilikuwa inachezwa kuanzia saa 9. Sasa kimesha kipindi cha kwanza, mapumziko, kimesha kipindi cha pili. Tulitakiwa kilingeni saa 10. Saa 10 imetukuta tuko wapi? Kwenye tunaangalia mpira kipindi cha pili bwana. Kichwa kikaanza kumpiga kule. Alipoangalia muda akaona saa 10 ilikuwa na madakika. Bwana we. Kichwa kinamkata sasa mtata kupasuka. Akasema sasa tumechelewa muda. Tumefika pale kwenye kilinge. Anafungua mlango kwa sababu alifunga na kufuli kwa nje. Anafungua mlango, ule mlango umefungwa kwa ndani ya yale majini. Fungua fungua na wewe. Kichwa kinampasua, analia kama mtoto mdogo. Akachukua kitambaa akafunga kichwani. Muda tumechelewa muda. Lakini leo mtu kwa sababu Mungu ni wa rehema. Nasema Mungu angekuwa na karakta kama ya shetani, yani unapokosea pia ni adhabu. Mimi nadhani tungekuwa unashika adabu kanisani. Kama ibada ni saa 3, nadhani saa 2:30 mshaingia kanisani. Lakini leo watu hawajali. Watu hawathamini. Hapa kidogo wakati nilikuwa nimeingia kwenye maombi ya siku 5 kavu. Sasa nilikuwa nimefunga siku 3 kavu, nikawa nimefungulia, nikawa nimeendelea zile mbili, nikawa nimemalizia. Siku ya pili nimemaliza kuomba ile maombi ya alfajiri, nikawa nimejipumzisha. Alinitokea Yesu. Sasa alinitokea kama jemedari mkuu. Tukiwa kwenye kambi, nionyesha tuko kwenye kambi kama ya jeshi, mazoezi yanaendelea na nini, akawa ameniita mimi. Aliponiita mimi nilikuwa nimeitika, amevaa kabisa magwanda kijeshi. Aliponiita akaniambia, kwa sababu ibada hapa sasa mfano za katikati ya wiki watu tunaanzaga saa 10. Sasa ndivyo na trend ya watu wanachelewa basi sababu ya shughuli na nini, tukasema saa 10:30. Bado saa 10:30 watu wanachelewa. Tukasema basi tuanze saa 11, hii saa 11 tu tumewapata wote. Tumeendelea tu, kumbe sijajua nimemkasirisha Mungu. Agano la kwanza ambalo la saa 10 nimefanyaje? Nimelivunja. Sasa tukawa tunaendelea na tiba ya saa 11. Ikawa imetokea Ndani yangu tu nikamwambia huyo msaidizi wangu, nikamwambia kwa kweli sasa hivi ibada inabidi tuanze saa ngapi? Muda ule tulianza mwanzoni saa 10. Kumbe sijajua ni Roho Mtakatifu. Ile nimeendelea kwenye yale maombi ile Jumanne kuamkia Jumatano niko kwenye tatu kavu. Tuko kwenye kambi ya jeshi, mazoezi naona yanaendelea yanaendelea, akawa ameniita. Nilivyoitika akaniambia kuna maelekezo kwa amenipa, lakini akaniambia hivi, saa 10 kamili anza maombi. Nikawa nimepiga saluti, nikamwambia sawa mkuu. Unajua jeshini tena ni mkubwa wako akiongea lazima utii. Nikamwambia sawa mkuu. Alinitazama usoni, macho yalikuwa ni makali. Yaani kama vile ambavyo kwenye Biblia tueleza kwa habari ya Yohana ambapo Yesu alimtokea sema macho yake yalikuwa kama miali ya moto, ndivyo nilivyokuwa naona. Nikaona hofu, niko kwenye ndoto lakini nasikia hofu. Nilipomwambia sawa mkuu, akaniambia kwa nini unasema sawa mkuu? Natetemeka sasa, naogopa. Nikamwambia nilikuwa na tii kufuata kile ulichoniagiza. Akanitazama usoni, akaniambia fanya kama nilivyokuamuru. Akageuka akaondoka, nikashtuka. Lakini kuangalia muda ilikuwa ni saa 11 inaelekea kwenye saa 12. Sasa nikasema hii niombe saa 10 kamili nianze maombi. Nikajua saa 10 ya asubuhi, kumbe saa 10 ya jioni ambayo tulikuwa tumepanga kila siku kufanya nini? Kuanza ibada zetu. Nakumbuka ilikuwa ni Jumanne kuamkia Jumatano. Nakumbuka nilikuwa nimezungumza na darasa langu watendakazi, nikamwambia jamani, kuanzia sasa hivi mmewahi amjawahi, mimi saa 10 kamili naanza ibada. Sasa kule upande wa giza amechelewa saa 10, ilikuwa nakumbuka kama dakika 10. Bwana we, kilichompata ni mganga. Tumefika pale amefunga mlango kwa ndani. Anafungua mlango umefungwa. Anahangaika. Amefunga sasa kile kitambaa kwenye kichwa, kichwa kinamuuma vibaya sana. Basi baadaye akaja akafungua, umefunguliwa, tukaingia mle ndani. Tumeingia mle ndani, anaelewa kilichompata. Amekosea nini? Muda. Basi mambo mengine pale yakaendelea. Yule mganga baada ya kukosea ile masharti sasa akasema ilibidi baada ya kufanyika tu umekosea ile masharti kulingana na dawa ambazo tulikuwa tumefanyiwa, ilibidi yani mwili wangu ugeuke uwe na manyoya kama ya kuku. Nikaogopa. Sasa wakaniweka kwenye pembe. Sasa nikaomba msamaha sasa. Naomba msamaha. Niombe jamani mnisamee, nimekosea. Nimekosea. Wakasema hapa utaadhibiwa. Sasa kwenye kile kilinge yule mganga alikuwa na majina 49. Nakumbuka na majina yake. Sasa kwenye kile kilinge, mkuu wa kile kilinge kwa cheo alikuwa ni mwanamke. Sasa yule jini mwanamke japokuwa alikuwa na nguvu kuliko huyu mwanaume, alikuwa anamfuatia alikuwa ni mwanaume. Hawezi kuongoza kilinge, yani hawezi kuwa kiongozi wa kilinge. Ilibidi sasa mwanaume ndiye achukue madaraka. Sasa yule mwanaume kama amekasirika sana.
Kwa nini alikuwa hawezi?
Nadhani ni principle, yani kwa mfano hii inanipa tabu kidogo. Nadhani kuna shuhuda kadhaa ambazo mfano hata kwa Aston akazungumza kwamba kwa wanawake kufanyaje kuongoza, kuwa viongozi kwenye makanisa. Hilo ndio nikalielewa. Kule kwenye kilinge cha waganga, mwanamke japokuwa hata ana mamlaka kuliko mwanaume jini, haruhusiwi kuongoza kilinge. Atakuwa kama msaidizi wake, japokuwa kicheo ana cheo kikubwa. Sasa hilo nikalielewa. Kwenye Biblia Paulo anasema kabisa, nadhani kwenye Wakorintho wa kwanza ile 15 anaeleza kwamba simpi mwanamke nini ruksa ya kuongoza kumtawala mwanamume. Hilo baada ya kuokoka ndio nikaelewa kwa nini Biblia yenyewe imekataa. Kwenye sheria za ulimwengu wa giza mwanamke hatakiwi kuongoza kilinge hata kama ana cheo kuliko mwanaume, jini mwanaume haruhusiwi. Sasa baada ya mwanaume ambaye alikuwa anafuatia lakini alikuwa anaongoza kilinge, katukasirikia yule mwanamke afanyaje? Atumie sasa mamlaka yake sasa. Akapanda kwa yule mganga, akamwambia bwana, hao ni vijana wetu, tumefanya nao mambo mengi, muwasamehe. Jamaa amekasirika sasa, ikabidi atumie mamlaka yake. Akasema mwibiti wasamehe, tutawapa adhabu. Kuna adhabu wakawa wametupa sasa ili kukompensate ile jambo. Kwa hiyo kabisa dawa tumeshavuruga dawa sasa. Kabisa tuanze na mwanzo. Sasa ikatakiwa twende makaburini kwa ajili ya kufanya kuna maelekezo ambayo ibidi tukafanye kule makaburini. Sasa kwa vile ambao tayari tuko karibu nao, wakasema kuna miti fulani wakawa wametupa, twende tukaikate, alafu usiku kwenye saa 8 saa 7 kwenye hizi junction
Njia panda.
njia panda sasa, tukaachilie kila fimbo kwenye hizi junction, kwenye hizi njia panda, alafu Nje pale kwenye ile njia panda tunaoga dawa usiku tukiwa uchi. Sasa fikiri usiku, alafu ni wasanii mnafahamika kwenye television, mkaoge dawa usiku. Ilikuwa ni adhabu kali. Lakini sasa kwa sababu tushakosea masharti tunafanyaje? Ibidi iwe hivyo. Basi tukafanya vile usiku, cha kushukuru. Sasa mimi niseme nimshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa simjui Mungu sio. Tunasubiri masuala haya sasa. Basi tukawa tunaoga, cha kushukuru ni kwamba hakuna mtu aliyeweza kutuona wakati tunaoga kipindi hicho. Kwa tukamaliza.
Kwa saa ngapi?
Naam.
Ilikuwa usiku wa saa ngapi hapo?
Usiku saa 8. Yaani saa 6 mpaka saa 8 huo muda mnaoga dawa. Sasa nilikuwa naogopa kwamba sasa ni wasanii mnafahamika, wawakute mnaoga dawa, nadhani si vita haribika kabisa. Basi tukamaliza, tukaendelea. Siku moja tukawa tunatakiwa kulala kwenye kilinge. Sasa tunatakiwa kulala kilingeni. Sasa si unajua msanii tena maarufu, wadada na nini. Sasa saa 6 usiku natakiwa tutoke kwenye kilinge. Bwana, ile siku na mimi nilikuwa na appointment na mambo yangu yale. Sikuonekana kilingeni. Yule jamaa wangu amekuja, mimi sipo kilingeni. Nikamwambia yule mganga, bwana nina udhuru na nini na nini. Nikawa nimeenda bwana. Ule usiku mangamu niliyopata kule nyumbani, najua mwenyewe. Asubuhi nimeenda kwenye kilinge. Akawa ameita waheshimiwa. Tumeenda kwenye kile kilinge, nikamwambia kwa nini jana kuonekana saa 6? Nikatoa sababu zangu, akasema kumbe jamani naona mimi kwa sijui. Yameniona kwamba nilikuwa na mwanamke. Yakasema ushukuru umekuja ulikuwa umeoga. Maana yake nikuja sijaoga nyingine manani yangu yale ingekuwa ni adhabu nyingine kali. Nikaambiwa nisimame kwenye pembe ya ukuta. Yaani kidole gumba hiki cha mguuni. Yaani nisimamie kidole gumba afu mguu mmoja ninyanyue juu niweke hivi. Au ile adhabu ilikuwa ni kali mzee. Nimesimamia hivi, sasa ukiweka hivi usema nyanyua mkono mguu mmoja balance unakosa. Lazima udondoka chini tu. Nikafanya vile ikashindikana. Yule bwana wa kike yule ambaye alikuwa na mamlaka ibidi tuone tu huruma. Kwa ikabidi ichemshwe dawa. Alafu tufukiziwe dawa yani maji ya moto. Alafu nafunikwa, alafu linachemshwa jiwe. Jiwe la moto lilikuwa jekundu. Alafu naweka kwenye yale maji. Alafu mnafunikwa lile lishuka, mnafunikwa ule mvuke wake sasa kwa ajili ya kuendelea na zile dawa. Ilikuwa ni adhabu kali sana. Nyingine ukawa imewekwa moto kwenye chungu, alafu inawekwa dawa. Unapiga magoti, alafu mikono unaiweka hivi nyuma. Ukiweka mikono hivi nyuma, chungu kile kimewekwa kwenye ukuta. Kimewekwa kwenye ukuta, wewe ukiweka mikono hivi nyuma, unatakiwa sasa uiname hivi bila kugusa mikono hivi, alafu ile dawa inafukuziwa kwenye chungu, imewekwa kwenye kile chungu, inatoka kama moshi hivi. Maana sasa uende hivi ufukizie pale, yani uweke uso wako pale, yani kama ni ishara kwamba nini, yani kung'arisha nyota kwamba ni uwe na kibali watu wakupende. Sasa nimeenda hivi, sasa lazima utakosa balance tu. Si nikaenda mzima mzima kwenye kile chungu kwenye moto. Nakumbuka niliungua hapa. Kama ukiangalia hapa nina alama ya moto hapa. Hapa kwenye mdomo wa chini. Kwa nikaenda moja kwa moja nikaingia kwenye kile chungu moto, ta! Nikaungua. Sasa nilipoona nimeungua sasa nikashindwa kuvumilia, nibidi sasa nitoe mikono nifanye nijiokoe. Nikatoka na kidonda hapa. Sasa unaelezaje sasa kwa wengine bwana umefanyaje? Sasa hata kovu hapo utaeleza nini? Sasa ibidi uongo uongo tu bwana, nilipata si dondoka nikaangukia nini, uongo tu. Lakini ilikuwa ni moja wapo ya nini? Ya zile adhabu kwa sababu kukosea masharti. Basi tukaendelea, ndio ikawa imetokea hivyo. Baada ya tukamaliza ile adhabu, tukaendelea na masuala yetu ya usanii. Basi siku moja tumepata show bwana. Tumepata show, tukapata zile fedha.
Kwa hiyo nyota ilianza kung'ara tayari.
Tayari sasa tunaweza tayari watu wana Twitter kuna kule, kuna kampuni moja sitaitaja, tukawa tumeingia nayo agano nani ya mapatano, mkataba.
Mkataba.
Tukawa tumeingia nayo sasa mkataba, ilikuwa inatangaza hizi vyandarua na nini na nini hizi nasema kinga. Kwa tukaangalia tumeingia nao mkataba, kwa wanachukua wanapeka nenda vijijini kutangaza huko na nini. Basi ndio tukawa tumeenda hivyo. Sasa ile ya kwanza tunasema huku tunasema limbuko. Ile fedha ya kwanza kuipata yote kama ilivyo, sijui ufahamu nilipatia wapi. Tukasema ya kwanza kwa sababu waheshimiwa wametusaidia, tukasema tupeleke nani? Tumpelekee mganga. Kama kuwapa waheshimiwa shukrani yani.
Sasa mimi sikujua ndio limbuko lenyewe. Sasa hivi baada ya Mungu kunifundisha hiyo inaitwa limbuko ile ya kwanza kabisa. Tukawa tumepeleka. Kumbe wale waheshimiwa hawakupenda kumpatia yule mganga. Wakawa wamekasirika. Wakasema kwa nini mnampatia? Tukasema sasa huyu si ndio ninyi mnaomtumia? Wakawa wamekasirika. Wakasema aliyewafanikisha na nini ni nani? Tukasema ni ninyi. Akasema sasa hizo fedha kwa nini mnampatia yeye? Yaani tukatoa tumekosea tena. Tunafanyaje tena? Yaani kwa ni changamoto. Basi tukaendelea, ndio hiyo ikatokea kwao, ndio hiyo wakawa wametuconnect wakina Masanja wakawa wamekuja Dar es Salaam. Kumbe wakina Masanja wakawa wamekuja Dar es Salaam, tulikuwa bado tunaendelea na nani? Na wale waganga. Sasa kwa sababu tayari kwa maana wao ndio kama ndio wafadhili wetu sasa, yule mganga pamoja na wale majini wake. Maana wao ndio kama ndio masponsor wanaotufanyaje? Wanaotusaidia sasa kwenye masuala ya usanii afanyaje? Yaweze kwenda. Kwa tukatakiwa kuweka mkataba. Sasa manake sasa nasema mimi Hancy Gerard Mwapinga, ninyi mtakuwa ndio Mungu wetu, mmekuwa tusaidia kwenye masuala yetu ya usanii, kwa kila kitu kitoka chini yenu. Tukaandika pale sasa, tukaandika kabisa, ndio ndugu yangu akaandika. Sasa kwenye kile chumba kuna yale mamizimu yake yale, kwa kuna joka. Baada ya kusaini ule mkataba, kwa yule mganga kuna chumba alikuwa amekitenganisha na mapazia meupe. Sasa ile mikataba tulikuwa tumeandika tukaitumbukiza kule kwa ile miungu yake sasa. Manake wao sasa, kwa maana yake wao ndio kwa Mungu wetu sasa. Basi tukatumbukiza kule, tukaendelea na masuala ya usanii. Walivyokuja kina Masanja tukawaeleza kwamba tuconnect, ndio tukapata kibali kwa wale jamaa. Ndio tukaongea nao na nini, wakawa wametuelewa, ndio tukawa tumekuja kwa Dar es Salaam. Na kuja kwa Dar es Salaam ni wao kwa fedha zao walitusafirisha kuja kwa Dar es Salaam. Kwa tukawa tuko kwa Dar es Salaam, tukaenda kuwasiliana. Alikuwa na kilinge kingine kiko hapo Gongo la Mboto. Sasa sisi tukawa tumetangulia, tukaendelea masuala hii, tunaendelea kuwasiliana. Alivyokuja kwa Dar es Salaam, tukawa tunaendelea na nini na zile dawa, wakati tunaendelea kule TBC. Sasa fedha zile milioni 4 ndio tukawa tumefeli sasa. Baada ya kufeli zile fedha, basi tukawa tumeishia hapo sasa. Tukaendelea na masuala yetu mengine ya nini ya kuendesha maisha na kawaida. 2008 sasa ndio turejee pale, tukawa tumeanzisha biashara ya chips na ndugu yangu Baraka. Ikawa nayo imeenda ikaja ikafa. Mimi nikawa ni baba mdogo alikuwa anaendesha haya magari ya kubeba kokoto, walikuwa wanajenga ndani kule airport. Kwa nilikuwa nimejiingiza, kwa nichukua tunaenda kubeba kokoto wapi Msata kule, tunazipeleka mle ndani. Kwa hiyo maisha yakawa yameenda hivyo. Ile kaja nikawa nimeacha kule, nikaanza nikajiingiza kwenye masuala ya ujenzi. Nikawa kama saidia fundi. Tumekwenda hivyo 2008 ikaisha, ika 2009 najishughulisha masuala nini ya saidia fundi. Sasa kumbuka hapo nimeacha shule 2008, sijamaliza form 6, nimekatisha masomo, ndio nimekuja masuala ya usanii, usanii umegoma, nikaja kushughulisha na masuala ya kazi kazi za hapa na pale. Sasa 2008, 2009, 2009 pale nyumbani kulikuwa kuna mchungaji alikuwa amepanga pale tunapokuwa tunakaa kwa baba mdogo. Sasa na masuala yangu ya ucheshi ucheshi, kwa sababu nilikuwa comedian, ucheshi ucheshi na nini. Basi ile 2009 kiukweli nizungumze wazi tu, nilikuwa ni mtu ambaye niseme nilikuwa ni malaya tu. Niseme hivi, unajua masuala ya usanii kupendwa pendwa na watu na nini, masuala hivi vilikuwa hivi, nimejifunza sasa hizi ni vitu ambavyo yani kama sijui ni roho inayotembea. Basi tukiwa tukiendelea, tukawa tumepata kuna kikundi fulani cha usanii kilikuwepo hapo Majumba Sita hapo. Tukawa tumeanza pale, tumeendelea. Kwa sababu ya masuala pia ya financial tukawa tumefeli, tukaishia pia njiani. Sasa tumeendelea na shughuli zangu hizi nyingine za masuala ya kusaidia saidia fundi. Nakumbuka mwezi wa 8 tarehe 26 mwezi wa 8. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi. Hapo kesho yake nilikuwa na appointment na mdada fulani hivi kwenye guest fulani. Usiku kwenye saa 8 nimelala. Nasikia sauti inaniambia unajichelewesha mwenyewe, unapaswa kuokoka. Mimi masuala ya wokovu nilikuwa sitaki hata kuyasikia. Nikashtuka. Niliposhtuka nilikuwa na redio, nilikuwa nalala nayo. Unajua usiku kuna hizi station, hata hizi station za mataifa kuna wachungaji wanapenda kuhubiri mle.
Nimefungua ile redio, ile sauti nilikuwa naisikia kwenye ndoto, ndio nasikia yule mchungaji anahubiri. Nikazima. Nikasema kitu gani hiki? Nikalala. Nilipolala ikajirudia sauti vile vile mara ya pili. Nikashtuka, nakumbuka ilikuwa ni saa 9 kuelekea saa 10. Nafungua redio nikabadilisha station. Yaani vile vile kwenye ndoto nasikia vile vile anahubiri. Nikazima. Kasema kitu gani hiki? Nikalala. Ile saa 11 kuelekea saa 12 sauti vile vile. Nakumbuka nilikuwa nimefungia Times FM. Nafungua tena, kuna mchungaji mmoja sio kanisa ya Universal kule Kidongo Chekundu. Ile sauti nilikuwa naisikia mara tatu, mimi sasa mara ya tatu anahubiri vile vile. Pale niliposhtuka sikulala. Ndani yangu kama kuna mtu amenitwisha mzigo ambao sasa umenilemea, kifua kinawaka moto. Nimeamka ile asubuhi, hata ile appointment ya kule nilikuwa nayo ya guest kule sina time nayo. Nikamtafuta asubuhi, nikamfuata mchungaji alipo. Nikamfuata nyumbani kwake. Nikamwambia mchungaji, nataka kuokoka. Sasa tayari najua msanii huyu comedy comedy. Nikamwambia nataka kuokoka mchungaji. Akasema akanipuuza, akasema akajua baba ni wale wale tu wasanii, anataka kuniletea comedy zake hapa. Mimi huku ndani moyo unawaka. Nasikia kuna lipuka huku ndani. Nimekaa pale sebuleni. Yeye ameendelea na mambo yake. Nikamfuata nje nikamwambia mchungaji nataka kuokoka. Akajua bwana mtania, mimi huku ndani sina amani. Akaona kama namsumbua. Akasema piga magoti sebuleni kwake. Piga magoti, nyosha mikono juu. Nikanyosha mikono juu. Akajua bwana mtania. Akaniongoza sala ya toba. Aliniongoza sala ya toba, akaniombea. Baada ya kuniombea sasa nikakumbuka ile maagano niliyofanya kule. Nakumbuka baada ya kuniombea nikaanza mafundisho kanisani. Sasa hao wengine wakasema nguvu ya soda huyo tunampa wiki moja. Hawajajua nimefanya maamuzi. Hawajajua Yesu alitokea usiku. Wakasema tunampa mwezi huu, mwezi mmoja atakuwa amefanyaje? Huyu atakuwa amerudi, huyu anatuigizia msanii tu huyu. Basi mimi nikaweka bidii. Sasa ndio maana leo Mungu amenipa neema kuandika vitu hivi, masuala ya ukombozi, kwa sababu najua nilikotokea. Sasa nikawa nimepata jamaa moja pale airport, alikuwa na saluni. Nikawa nimeenda kuomba pale kazi ya kunyonyoa na nini, akawa amenipa, akaniambia bwana yeye niyo naenda. Sasa hapo nikiwa saluni, yule mganga akawa amenipigia simu. Akasema umefanya nini? Sasa mimi nilikuwa sijui kwamba ukishaokoka kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyaje, vinaharibika. Kilichotokea, nikamwambia mimi sijafanya chochote. Akasema hujafanya chochote? Nikamwambia ndio. Kumbe sijajua kule tayari mambo yashavurugika sasa. Akaniambia tutaona. Alivyoniambia tutaona, moyoni nikaogopa kwa sababu namjua mambo mengi yamefanyika kule, naelewa. Nikajua hapa sasa, hapa kitakachofuatia ni kizazi kingine. Ndani yangu sasa sauti hata Roho Mtakatifu nilikuwa sijui. Ndani yangu nasikia sauti, usiogope. Sauti ndogo. Nikajitia tu ujasiri. Nikamwambia Mungu, nimekurudia wewe, naomba unitetee. Nikamaliza usiku nimelala. Nikaota tupo kwenye kilinge sasa. Tupo kwenye kilinge na yule ndugu yangu basi yeye ni mchungaji. Amechemsha dawa. Kachemsha dawa akampa yule mwenzangu. Alipompa yule mwenzangu akanywa. Amekuja kwangu kunipa ninywe, nikakataa. Akasema unakataa? Nikamwambia mimi sitakunywa. Mara ya pili nikakataa. Mara ya tatu akainuka mwenyewe aninyweshe kinguvu. Anataka ainuke aninyweshe kinguvu, nikashtuka. Yale maombi yalikotokea, sielewi niliomba. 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 Sasa sikulala mpaka asubuhi. Najiuliza kitu gani hiki? Hofu imenikamata. Yule jamaa mwenzangu ambaye sasa ni mchungaji akanipigia simu. Akaniambia bwana nani mtaalamu amesema tuachane na wewe. Tuachane na wewe, utajijua mwenyewe. Nikamwambia na mimi achane na mimi. Sasa na mimi ujasiri huu umetokea wapi? Nikamwambia na mimi achane na mimi. Sasa usiku nikilala, kila nikilala naoteshwa tupo kwenye kilinge, naoteshwa napambana yule mganga wa kienyeji. Pambana zile ndoto hazikuniachia. Sasa mchungaji naye ambaye niko naye, haya maarifa ya masuala alikuwa hayajui vizuri. Sasa nilikuwa napata tabu, lakini namshukuru Roho Mtakatifu. Namshukuru Roho Mtakatifu sana alinisaidia. Kwa ilikuwa tukiingia kwenye maombi, sasa kumbuka na mikataba tayari nisha sign.
Tukiwa kwenye maombi, wenzangu utakuta wameshamaliza ibada, mimi bado, yani kuna bubujiko linaendelea. Mwambie bwana, futa ile mikataba ndio jiingiza. Sasa ndio naomba hivyo kwa uongozi tu wa Roho Mtakatifu kunisaidia. Huyu mchungaji nikimueleza sasa, naye ndio vile maarifa alikuwa hana hayo, alikuwa wewe endelea tu, ukishaokoka kama hivyo anasema kwamba ukishaokoka ya kale imefanyaje? Yamepita, yamekuwa mapya. Haikuwa hivyo. Na mimi ndio maana nawaambia hata sasa hivi sivyo ilivyo. Ukishaokoka biashara ndio inaanza. Kwa sababu kama mimi, hebu fikiri mambo nilikuwa nimeyafanya, ile mikataba ambayo nilikuwa nimeingia kule, yale masuala ambayo tulikuwa nimeyafanya yale ya acha machale ambayo tulikuwa tumeingia, machale ambayo yalikuwa amenichanja. Alafu kule kwa mganga, wakati tuko kwa mganga, ndugu yangu Bwana Jackton, hii saizi hamna, kuna mambo ya digitali saizi na wenyewe wame advance kidogo. Tukiwa kule zilishonwa hilizi, hizi hilizi ndogo vidogo kama hivi, hilizi zilikuwa mbili na nyingine kubwa. Ile hilizi waliweka hapa kwenye kichwa. Alifika kwenye kichwa akaanza kusoma madua yake yale. Akasoma, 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 ile hilizi ikapotea. Ikaingia ndani, yani hapa. Ilipotelea ndani kwenye kichwa. Akachukua hilizi nyingine ndogo akaiweka hapa kwenye viungio vya mkono. Akaiweka hapa, akashika. Akasoma, akasoma, akasoma. Alivyotoa mkono hilizi haionekani. Imeingia ndani. Akaja na huku. Akasoma, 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 hilizi ikapotea ndani. Akasema nyinyi hakuna atakayeweza kuwachezea. Kwa tupo kule, yani unajiamini kwamba uko vizuri. Sasa fikiri ndo nimeokoka, afu unaniambia ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Mimi najua nilichokifanya kule. Huyu mganga ananipigia simu anakuambia tutaona. Nikasema, nafanyaje hapa? Nakumbuka kuna kitabu akawa amenipa, vile vitabu vilikuwa vya sivyo vya umisheni na nini vile. Lakini kuna kitabu kimoja kinaitwa Ukombozi na Kufunguliwa. Nilikataa hiki si cha maombi, yani nikasema nataka hiki. Yaani ndicho ambacho Mungu akawa amenisaidia kujifungua. Yaani na ndio eneo ambalo Mungu sasa ananitumia kuwafundisha watu namna ya kufanyaje ya kujisimamia wao, kujikomboa wao kama wao. Ndugu yangu, ilikuwa ninasoma naingia kwenye maombi. Namshukuru Mungu sana. Kipindi hicho mtumishi wa Mungu Mwakasege alikuwa na wakati alikuwa anakuja 2010, alikuwa anafanya semina zake pale Biafra. Tulikuwa naenda pale Biafra. Yaani nilikuwa na bidii ya kutafuta mafundisho kwa sababu naelewa nilichokuwa nimefanyaje, nimekifanya. Kwa nashukuru Mungu nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nilikuwa napenda kusoma soma vitabu sana. Na eneo ambalo nimepewa zaidi kwenye masuala nini ya kujifungua na kujikomboa dhidi ya vifungo vya giza, kwa sababu nilikuwa na nilichokuwa kilifanyika. Sasa ile ilizi ilikuwa imewekwa hapa na hizo zimewekwa hapa, ilikuwa ni mtihani. Lakini namshukuru Mungu aliyenisaidia. Kwa kadri nilikuwa ninaendelea kuomba, watu wameshamaliza, mimi huku nalia huku, nalia, naomba Mungu nisaidie kwenye kichwa huku, kwenye mikono huku. Mpaka baadaye ile hali ikawa inafanyaje? Inapotea. Basi ile 2010 imeendelea, 2011 tukawa wamehamishwa pale Kipawa ambapo saizi wamejenga ile airport, wameongeza huku. Kanisa lilikuwa limehamishiwa Kipawa kule Chanika. Kwa hiyo tukawa tumeendelea na huduma kule Chanika. Basi utumishi kwa umeendelea. Sasa huku na masuala ya saluni yakawa yameendelea. Nafanya saluni huku na mambo ya huduma yanaendelea. Basi 2011 nikawa na mzigo sasa ndani shule, nilikuwa napenda sana kusoma. Nikawa naomba Mungu nataka nirudi shule. Nashukuru Mungu kwenye ile 2011 mwishoni sasa narudi shule wakati niko kwenye kazi ya mtu. Basi namshukuru Mungu sana. Ile 2011 kwenye mwezi wa 12 nimemwomba Mungu nahitaji mimi nifungue ofisi yangu mwenyewe na nini. Basi Mungu akawa amenifungulia mlango. Akawa amekuja mtu mmoja pale straight na tukao wawili pale, akanifuata mimi. Bwana, kuna saluni naiuza. Iko wapi? Ndio huko ambako nimehamia hapo Stakishari. Shilingi ngapi? Akaniambia milioni 1. Sina viti na nini, nikamwambia twende tukaione. Kwenda kuiona hapa na mfukoni 50,000 tu mfukoni. Basi nikaenda kuiona. Nikarudi nikamwambia Mungu, nilikuomba ili ombi. Sina fedha. Basi akaniambia kwenye ndoto naomba, akaniletea mtu kwenye ndoto. Kwenye maono wakati naomba pale. Akaniambia huyu ana hela zako. Yule mtu namjua ndugu yangu ni mgumu kwenye hela.
Nikaanza kushindana kwenye ndoto, kwenye maombi. Yaani nimepiga magoti namuona huyu mtu mbele yangu. Nikamwambia Mungu, huyu mtu mbona ni mgumu? Hizi fedha nipa, sauti inaniambia mimi ndo nimesema. Sikutaka kuendelea kubishana. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Asubuhi na kwa mwezi wa 12 kuelekea kwenye sikukuu za Christmas. Nikaamka nikampigia simu. Nikamsalimia, nikamwambia nilikuwa na shida. Una shida gani? Nikamwambia shida ya milioni 1. Ya nini? Nikamwambia nilikuwa nahitaji ofisi hivi na hivi, nikamueleza. Akasema basi kimazika sikukuu ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni Alhamisi. Na Christmas nadhani ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili bila shaka. Akaniambia basi wiki ijayo nitakutumia kwenye akaunti yako. Sasa nikaenda kuomba yale maombi ya shetani sasa kaingilia kati na nini. Jumanne akanipigia simu, akamwambia bwana umeangalia kwenye akaunti yako? Nikamwambia hapana. Kabila kaangalia nimekutumia. Sikuamini. Nikaenda kwenye NMB moja ya Kipawa pale. Rafiki yangu alikuwa yuko pale, nikamuuliza pale, akasema kuna milioni 1 imeingia. Nikasema naomba nitoe kama ilivyo. Akaitoa ile, nikaweka kwenye bahasha, nikamtafuta yule ndugu. Basi tukaandikishana, nilikuwa nahitaji tena 500,000 nyingine kwa ajili ya matengenezo na nini. Nikamrudia tena mwenyewe. Ilikuwa rahisi sana. Ile Mungu akishakupa kibali amekupa kibali. Akanitumia tena 500,000 nyingine ndo kumaliza pale. Sasa tumeingia 2012. Mungu Bwana hufanya jambo ili kutengeneza jambo. Yule mwenye ofisi akawa amepandisha hesabu. Mimi sikukubana ile kitu.
Yaani mwenye ofisi kwa maana gani? Nani?
Mmiliki wa ofisi, kwa sababu si unajua mnafanya mnanyoa afu anawapangia hesabu labda ni 100,000.
Yaani ulivyonunua pale kwamba umesema ulinunua ile saluni ama sijaelewa vizuri?
Pale ambapo nafanyia, nilipokuwa nafanyia mara ya kwanza. Niliponunua ile ofisi nyingine, sikuondoka kabla sijaachia hiyo ofisi. Kwa kule nimenunua, naendelea na matengenezo huku ili nije niache huku niendelee na huku ili nipate muda wa kufanyaje, wa kusoma.
Sawa.
Sasa huku wakati nimeshaifungua hii huku, nimenunua hii huku, huku ile bosi kilichotokea akawa amepandisha nini? Amepandisha hesabu. Nikamwambia bwana, hii hesabu kidogo ulinipandisha ni kubwa, nikamweleza changamoto zilizopo. Akasema kama hataki achape lapa. Ile eneo lilinyuma sana. Basi nilivyoona nimemaliza huku, ikatokea tu wakati nikamwita yule mwenye ofisi, nikamwambia naomba mkague ofisi yenu kama mlivyo nikabidhi ndivyo ilivyo. Akakagua vitu vyote vipo, nikamwambia bwana, fungueni zenu hizi hapa, mimi nafanyaje? Nataka nikabidhi ofisi, nataka niendelee na mambo yangu mengine, kwa nataka nirudi shule. Basi akaniacha. Aliponiacha mimi nikawa nimekuja huku Stakishari. Sasa nimetoka airport nimekuja huku. Nilipokuja huku Stakishari, basi nikafungua hiyo ofisi, nikaendelea, ilikuwa mwezi wa pili nakumbuka. Nikaendelea na ile ofisi. Mwezi wa 5 nikawa nimemwambia baba kwamba nataka kurudi shule. Akasema basi kama unataka kurudi shule basi angalia kitakacho kupatikana, shule utakayoipata basi tuwasiliane. Basi nikatafuta shule moja ya Airwing iko hapo ya jeshi. Nikawa nimeenda kujisajili pale, nikaanza masomo yangu pale 2012. Kwa nikaanza form 5 tena kwa upya, lakini hapo nilikuwa na nini? Na saluni. Lakini hapo pia vile vile naendelea na huduma kule tulikuwa tumehamia Chanika. Basi kwa tumeenda sasa, tukiwa kule kwenye huduma kule, tulikuwa tumehamia kule Chanika, Mungu akawa amenipa kibali. Sasa nilikuwa nilianza kwenye darasa la Sunday school, nilikuwa nafundisha darasa la watoto. Tumeanza darasa la watoto, Mungu amenipa kibali sana kwa wale watoto. Tumekwenda baadaye mchungaji akaanza kunipa ibada za katikati. Nikawa nafundisha. Siku moja akawa amenipa ibada ya Sunday school Jumapili. Sasa nimefundisha ile ibada ya Sunday school. Nakumbuka nilikuwa nimefundisha kwamba yani kwamba inawezekana Mungu akakufungua, akakuponya, akakutoa mapepo hata kama hujafanyaje, hata kama hujaokoka. Na baada ya kukufungua ndipo Yesu anafanyaje? Anaweza akafanyaje? Wewe kwa hiari yako unaweza ukampokea. Na nikawa nimeeleza mfano ukiangalia yule kipofu kwenye Yohana 9 ambao Yesu wanafunzi wakamuuliza kwamba ni nani aliyekuwa aliyetenda dhambi, ni huyu au wazazi wake? Akamwambia hapana, si huyu kipofu wala wazazi wake, ili kazi za Mungu ziweze kudhihirishwa. Nikaeleza ule mfano, nikaeleza hata yule nani, yule vipofu akina Bartimayo walikuwa hawajaokoka wale, lakini waliamini tu habari za Yesu. Na baada ya Yesu kuwaponya ndio wakamfuata. Kwa nikafundisha vile. Bwana we.
Nimeshuka tu akapanda mchungaji akasema mafundisho ni dhaifu. Yesu aweza akakuponya mpaka uokoke, mpaka umkiri. Unafundisha mafundisho dhaifu, unapotosha watu. Hebu fikiri Bwana Jaktani, yani umemaliza kufundisha watu wamejaa vile, afu unapondwa vile, yani kana kwamba yani hamna kitu yani. Niliumia. Nikarudi nyumbani nalia. Nikamwambia Yesu, najua hili somo linipa mwenyewe. Na nakumbuka nilikuwa nimelala kwenye ndoto, nikasikia sauti kabisa, niko kama nafundisha ubaoni, ndio kama nimeandika zile notes. Asubuhi nimeenda kufundisha, naambiwa napotosha watu, mafundisho dhaifu. Sauti, nasikia sauti inaniambia nitazame mimi. Basi nikaendelea. Jumapili nimesimama tena, nimefundisha. Nimemaliza kufundisha yale yale lungu. Sasa kanisa lilikuwa sasa na vipande viwili. Kuna wapo ambao wananielewa kwamba ni mafunuo sasa. Sasa hii masuala ya liturujia haya na masuala ya mapokeo ni mabaya sana. Sasa kumbe yale mafunuo na niliyokuwa nayapata kwa Roho Mtakatifu, kumbe yule mchungaji yale mambo alikuwa afanyaje? Hayakubali. Naumia. Watu mbona mchungaji anachokikosoa, anachokifundisha ni sawa sawa. Lakini unaweza kweli unajua kuna wengine wafuata mkumbo tu, yani hawana ile kupambanua kwamba hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Ufuata mkumbo, kama mchungaji amesema, wanakubali tu mchungaji amesema. Yani ili kupambanua kwa Waberoya, yani kuchunguza chunguza maandiko ni wachache sana. Basi ikawa hivyo. Lakini naumia 2013 nakumbuka. Wakati nasoma pale Airwing, kuna mchungaji mmoja alikuwa ni shemasi kwenye kanisa moja la EAGT hapo Banana. Alikuwa mchungaji Patrick Muhami. Alikuwa ndo mlezi wetu wa Kasfeta. Tukawa tumepata mwaliko, kuna mwanafunzi wetu mmoja kwenda kuhudumu kwenye kanisa lao kama Kasfeta, ni kama unajua wanafunzi wanakwenda pale, mnakabidhiwa kuanzia Sunday school, ibada kuu, kuimbaji na nini. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa tayari na huduma ya kufundisha, akanipa eneo la kufundisha. Basi tukawa tumeenda pale. Kwenda pale nikapewa ile eneo la kufundisha, nikafundisha pale vizuri. Nikafundisha kama alivyoniongoza, nikafundisha vizuri. Ibada ikamalizika pale, mchungaji akamwambia Mungu akubariki sana, unafundisha, una huduma ya kufundisha na nini. Basi tulivyomaliza pale, wakati mwingine akawa amenialika pale mchungaji kuja kufundisha. Sasa fikiri kule kanisani kwangu kule, mchungaji yule nikifundisha nakula lungu, napondwa pale na naumia, lakini kwa na vile sikutaka kufanyaje kuondoka kwa sababu ya zile changamoto. Nikawa naendelea kumwomba Mungu, niko pale, nikawa navumilia tu hivyo hivyo. Basi nikawa namuomba Mungu, nienda kumwomba Mungu. Siku moja nikaota ndoto kwamba natoka kwenye ile kanisa nilipokuwa nasali, naenda kwenye ile kanisa ambalo tuliandikwa kama Kasfeta kwenda kuhudumu. Mara mbili kajirudia ile ndoto. Lakini sikuchukua hatua haraka, nikaendelea kuomba. Nilipoona sasa kuna ndani yangu napata kibali, nikamfuata mchungaji. Kama mchungaji, naona wakati wangu wa kuendelea kuwepo hapo umefanyaje? Umeisha ile 2010 2013 kuelekea 2014. Sasa hapo 2014 nilikuwa form 6 sasa. Basi akaniambia nitamuomba Mungu nione Mungu anasemaje. Basi nakumbuka anipigia simu akaniambia, bwana, naona na amani, endelea. Basi ndio nikahamia kwenye ile kanisa ambalo nilikuwa ambalo tulikuwa tumeenda kuhudumu kama Kasfeta.
Kwa hiyo hapo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo tu kwamba alikuwa anapinga mafunuo ambayo alikuwa anayapata, ama pia kulikuwa na changamoto nyingine?
Mafunuo. Yes. Changamoto ilikuwa ni hiyo. Yaani alikuwa hapendi kukubali vitu vipya. Yaani kuna vitu ambavyo masuala ya dini ni mabaya kiukweli. Mimi nasema dini ni mbaya. Kwa sababu vile ambavyo yamkini alikuwa amefundishwa labda ndivyo alikuwa ameshikilia. Sasa mafunuo yakija Roho Mtakatifu alikuwa hapendi kukubaliana nayo. Yaani alikuwa anapinga ule ufunuo wa Roho Mtakatifu ambao mtu umepewa na Mungu. Alikuwa anatembea kwenye yale mapokeo ya kidini. Yaani kana kwamba ya Roho Mtakatifu yapati nafasi, ya bali ya dini ambayo alikuwa amefundishwa alikuwa anafanyaje? Yanapata nafasi. Kwa nilikuwa nikifundisha vile alikuwa kama ni napotosha watu, nafundisha mafundisho dhaifu. Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo.
Lakini alikuwa anaendelea kukupatia madhabahu kuendelea kusimama.
Sasa ilifika mahali akawa anafanyaje? Hanipi nafasi tena. Kwa nilikuwa na mimi nilikuwa mtii sana. Nilipoona sasa hata kufundisha tena sipewi nafasi, sikukata tamaa. Nilikuwa naenda tukaa kama kawaida kama mshirika. Lakini nilikuwa naendelea kusali pale. Sasa nilipoenda kumwomba Mungu, ikafika mahali ndio nikaoteshwa, nikapewa maono.
Mimi nikamweleza mchungaji, bwana, ninaona nafasi ya kukaa hapa, nikamweleza na yale maono, hakutaka kukubaliana moja kwa moja. Akasema basi nitamuomba Mungu. Baadaye akanipigia simu akaniambia, bwana wewe endelea. Basi nikaendelea kule, nikamaliza, nakumbuka ilikuwa 2014. Ile 2014 mwezi wa kwanza, nakumbuka nilikuwa na changamoto ya ada. Changamoto ile ada ile kwenye ule mtihani wa Pre-Nectar, kuna hii Dar es Salaam kule kwa inaitwa Taosa, mtihani ya Taosa umeunganika zile shule za hapa Dar es Salaam kufanya ule mtihani wa pamoja. Sasa pale kama una ada huwezi kuingia kufanya mtihani. Kwa hiyo nikazuiliwa kufanya ule mtihani mwezi wa kwanza mwishoni sikuingia kwenye mtihani. Nilikuwa nadaiwa kama 315,000. Alafu pale ninapofanyia kazi ofisini natakiwa kuhama, nadaiwa natakiwa kodi kama ya 300,000. Tayari unakwenda kwenye 600,000. Lakini mahamisho ile ofisi pale nilikuwa nimeshaandikiwa notice natakiwa kuondoka, natakiwa tena kama 400,000. Kwa hiyo nacheza kwenye milioni, sina hela. Kwa hiyo nikabaki nyumbani na pambana niondoke pale nihamishie ofisi mahali pengine. Na pambana nitafute nini? Ada. Basi nikakaa nyumbani kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, na mtihani ulikuwa tunafanya ulikuwa ni mwezi wa tano tarehe 10. Miezi yote mitatu minne niko nyumbani. Kwa nafanya masuala yangu ya saluni kutafuta ada, lakini nafanyaje? Naendelea na masuala ya utumishi, lakini shule siendi shule, niko nyumbani. Nakumbuka siku moja nimerudi nyumbani. Yaani unaona mambo yote yamekwama magumu. Nimerudi nyumbani naomba. Naambia Roho Mtakatifu, nimekukosea wapi? Niambie dhambi yangu. Yaani ukikagua dhambi kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ukucha, uone dhambi ulipokosea. Sauti ndani naisikia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Nikajua hapa nimemkosea Mungu. Nikaanza kuomba toba. Nimelala usiku kwenye saa 8 kuelekea saa 9. Nikaota nimeamshwa. Sasa ile sio ndoto, sijui ni wazi au ni ndoto, sikumbuki. Ila nimeamka najikuta nimesimama pale kwenye kile chumba. Alafu mkono nikauchukua, unaona kabisa mkono nimechukua hivi nikaweka kichwani. Yaani niliona ulimi wangu umekamatwa. Alafu sasa mtu mwingine, yani kama kuna mtu yuko ndani anaongea kupitia ulimi wangu. Lakini akili zangu najiona kabisa si mimi ninayeongea kwa akili zangu. Kuna mtu mwingine anaongea na ile sauti sasa ndio naisikia ndani yangu sasa. Hii akaanza kunikumbusha yote ambayo nimeyafanya. Akaanza kunikumbusha tangu nikiwa kule airport, vile ambavyo nilitumika kwenye ile huduma kule. Nakumbuka nikiwa pale airport kwenye ile kanisa, ndio kumbe ndio tumehamishwa pale Kipao, tumehamia kule. Nakumbuka nilijenga ile kanisa bati, nikanunua generator. Nakumbuka nikanunua jola 4 za vitambaa, nikanunua mimbari ya kioo ilikuwa kama 200,000 na kuendelea 300,000, nimeweka hapa. Akaanza kunikumbusha vyote, akasema sijasahau. Alo, ilivyokata ile sauti nikamshukuru Mungu, nikajitia nguvu. Lakini hapo niko nyumbani, hela sina. Mwezi wa 5 nakumbuka wiki moja kabla kuingia kwenye mtihani wa taifa, nakumbuka fedha zikotokea sijui. Nikashangaa tu baba yangu akanipigia simu akanitumia 400,000, mtu mwingine ikaingia 300,000, yani nikajikuta nimepata milioni na kuzidi. Nikaenda shuleni kwenda kulipa ile ada. Nakumbuka ilikuwa 315,000, mimi nikalipa 350,000. Sasa yule mhasibu anaangalia kwenye kompyuta akasema, mbona ndio 350,000 lipa unaibiwa 315,000 lipa 350,000? Nikamwambia yani ile nikawa nimeshavurugwa kabisa. Nikamwambia si hiyo iliyobakia nirudishie, ilikuwa inarudi kama 35,000. Akasema basi tugane, nikamwambia mhasibu nipe bwana, akanipatia yote. Leo wiki moja ndio ilikuwa kwangu mimi kujiandaa shuleni baada ya kulipa ada. Nimefanya mtihani wangu, nakumbuka, namshukuru Mungu. Kilichotokea kabla sijaingia kwenye mtihani, nilikuwa namuomba Mungu. Yaani nilikuwa naonyesha niko ubaoni, niko shuleni darasani. Alafu ubaoni kuna mtu anafundisha. Anafundisha, nikiamka naandika. Sasa kule kwenye ndoto akiniuliza ile swali mwalimu, nikikosea ananirekebisha. Nikiamka naandika. Nikiwa nasoma hivi ndani yangu naambiwa soma eneo fulani, nasoma, naandika. Nimeingia kwenye mtihani bwana Jacktan. Yaani kana kwamba ule mtihani wanavyotunga na mimi nilikuwa natunga nao tuko pembeni. Yaani yote ambayo nilikuwa nikiingia kwenye mtihani, yani yote. Yaani ambayo nilikuwa naonyeshwa kwenye ndoto, nikiwa hivi nasoma naambiwa soma hapa. Na yakuta kama yalivyo. Nikigeuka hivi pembeni nakuta yani mwingine, yani mtihani ndio unaanza tu, mwingine anang'ata peni.
Mimi pale rafiki yangu naangalia ule mtihani, naangalia sasa nijibu lipi, niache lipi. Nikavua kabisa na viatu pale, nikamwambia Mungu nakushukuru. Nilijibu ule mtihani bwana Jacktan, nimemaliza ule mtihani. Tumalize ile mtihani, matokeo yakaja yakatoka. Nilipata 2 ya 9. Na kakangu miezi 4 shuleni bila kwenda shule, nilitoka na 2 ya 9. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu GK, sijui kama atakuwa bado yuko pale shuleni, akanipigia simu. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Nangi, akanipigia simu. Kama umepata ngapi? Nikamwambia bwana nimepata 2. Akasema wewe? Nikamwambia ndio. Hebu fika kwa nipigia simu, niko nyumbani. Sisomi kwa sababu ya ada. Wakajua bwana nitapata 4. Nimepata 2 ya 9. Walishangaa. Wale ambao walikuwa wanawategemea wana 3, wengine tumegonga nao tuko kwenye 2. Walishangaa kweli, akasema nitakutafuta nikupe zawadi yako. Nikamwambia ni utukufu kwa Bwana. Kwa nimemaliza ile form 6, nimepata na matokeo yangu yametoka, tukawa tumechaguliwa. Ndio ile ya kwanza, Mheshimiwa Rais alikuwa ni Kikwete 2014, ile ya kuchaguliwa kwanza JKT. Nadhani nakumbuka kipindi kile tunataka kwenda JKT. Nikawa nimepangiwa JKT ya Tabora. Sikuwa ni JKT nini ile. Jina langu lilikuwa limetoka kabisa. Sasa nikawa nimechaguliwa JKT kwenda, nadhani ilikuwa ni Oljoro. Nadhani kama sio Arusha au Moshi, hiyo kambi iko kule. Sasa fikiri ni mtumishi.
Kwa Tabora, Arusha.
Sasa hiyo Oljoro sijui kwa iko wapi, mimi sikufuatia hata, yani kwa sababu tayari huduma tayari huko ndani inapamba moto, na ndipo kwa pale ambapo nilikuwa nimehamia baada ya kutoka nilipokuwa nasali, nilikuwa natumika kwenye eneo la kufanyaje, la kufundisha na maombezi. Yani Mungu akamesha kunitumia eneo la ukombozi. Sasa nimeshachaguliwa kule. Sasa nikipiga hesabu na kwenda kule naacha huduma, lakini wakasema bwana ukisha huwezi kwenda chuo bila hiyo na ni certificate ya JKT. Nikiangalia ndani yangu tayari naona huduma inaniita. Na hapo Mungu ananionyesha ndoto. Siku moja nikawa nimeota ndoto, niko nafundisha watu wawili. Jengo lilikuwa ni kubwa. Nafundisha watu wawili, baadaye ikawa imekata pale pale, nikaonyesha niko madhabahuni kama hivi, alafu watu wamejaa hivi kwenye ile kanisa. Mimi nikajua tu Mungu amenitia kufundisha tu. Watu wamejaa kwenye ile kanisa. Ikawa imekata ile ndoto. Kwa zikawa ndoto zinafululiza, yani niko madhabahuni nafundisha, watu wamejaa hivi, naombea watu wamejaa hivi. Nyingine naota naombea watu. Kuna siku nikawa nimeota niko napita hivi, mtu amevunjika mguu kabisa, umegeuka kabisa hivi. Afu ananiita mchungaji, mtumishi, njoo muombee. Nikafika pale mguu umepinda hivi. Nikakumbuka nitamka kwa jina la Yesu naamuru mifupa iungike. Kwenye ndoto naona mguu ukaungika. Umerudi kawaida, watu wakaanza kunishangaa, mshukuruni Mungu. Nikawa nimeacha. Siku nyingine nikaota ndoto kuna msiba, alafu maiti imewekwa pale kwenye jeneza, watu wanalia. Nikawa nimeitwa na mtu mmoja, nimeenda pale, nakumbuka nikatamka kwa jina la Yesu naamuru ufufuka. Yule mtu akainuka kabisa kwenye jeneza hivi, watu alipofufuka mimi nikaondoka, wakaja wakanibeba juu juu kwenye ndoto, nikashtuka, nikasema kitu gani hiki? Sasa ilipokuja kutokea JKT, nikasema hivi nasoma JKT nimalize sawa, na kwenda chuo na kwenda kusoma miaka 3. Lakini baada ya miaka 3, lakini Mungu ananitaka wapi? Madhabahuni. Maana yake miaka 3 nimeitumia for nini? For nothing. Maana yake nitasomea kitu ambacho sitakuja kukiishi. Kiukweli nikawa nimegoma, nikasema huko chuo, huko jeshi siendi. Nikakataa kabisa na jina langu limetoka. Na wakawa wametishia wakasema kwamba ambao hawataenda jeshi watakamatwa, watafungwa ndani. Mimi nikasema Bwana Mungu, wewe unajua mimi kwa jeshi siendi, ninachojua Bwana umeniita kwenye utumishi wako. Kwa nikaendelea na huduma. Wakarudi wale wa jeshi, mimi nimeendelea na huduma. Basi 2015, ile 2015 ndio mimi nikawa nimkuja nimeoa. Nimeoa 2015. Baada ya kuoa 2015 huduma ikawa inaendelea pale. Sasa yule mchungaji ambaye nilikuwa pale kile 2015 kipindi cha kampeni, wakati ndio marehemu Magufuli alikuwa anagombea kipindi kile, wakati Jakaya anamaliza utawala wake. Basi yule mchungaji alikuwa anajishughulisha na masuala ya siasa.
Yaani kanisani kabisa anapiga debe yani. Alikuwa ni kwenye CCM. Sasa ikawa imetokea kwamba kuna kampeni moja kwa imeanzisha ya uchangishaji wa ujenzi wa kanisa. Sasa zile fedha yani ilikuwa kama zinatembezwa fomu. Ile fomu ikijazwa, yani kama labda nimechangia 1000, 2000, mwisho wa yale makusanyo kwa siku labda imepatikana 30,000. Maana kuna percent, yani percent inaenda hapa kwenye kanisa, percent inakwenda kwa mchangishaji. Sasa ile ambayo ilikuwa inaenda kwenye kanisa, mchungaji alikuwa anafanyaje? Anaitumia. Sasa kwenye kueleza kilichopatikana pale madhabahuni, tukiwa kwenye vikao, anasema hizi fedha zimefanya moja mbili tatu, wakati hazionekani zimeenda kwenye matumizi ya nani? Mchungaji amefanyia mambo ya kwake. Fedha ambazo za nini? Za mchango tuelekeza kwenye nini? Kwenye ujenzi wa kanisa. Sasa mimi kile kitu kwenda kuniambia nikatangaze uongo madhabahuni, nilikuwa sipendezwi nalo. Kiukweli kilichonisaidia ni msimamo. Nikamwambia mchungaji, nadhani cha kwanza anatakiwa kuheshimiwa ni Mungu. Hiki ambacho unasema tu tukakifanye si sawa. Aliniwakia kwa hasira, akasema mimi ndio kiongozi wako, unapaswa kutii nani? Kiongozi. Fanya ambacho na kuamuru kufanya. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya. Akasema umeota mapembe. Sasa hivi unafanya umeshakuwa mkubwa kuliko kiongozi wako. Nikasema mchungaji, cha kwanza nani kumheshimu ni Mungu. Hiki unachokifanya siko tayari kumkosea Mungu kwa sababu yako. Ugomvi ukaanzia pale. Basi akamchagua mtu mwingine akaenda akatangaza. Mimi kwa kweli jambo kwa kweli sikufurahishwa nalo. Sasa tulivyoenda vile na ule ukinzani, mke wake naye akawa ameninukia kwa sababu ile nafasi baada ya mimi kuja pale, mke wake kidogo alikuwa na changamoto ule wivu kwamba mchungaji akiona na anakaa na wamama kuwafanyia counseling na nini, akawa na wasiwasi kwamba mchungaji anafanyaje, anatembea na wale washirika. Kwa ilikuwa ni wivu. Akimwona mwanamke anafanya yuko na mchungaji anaongea, hii ana hasira. Sasa ile ilikuwa wakitoka pale anaanza kuwakia yule ni mume wa mtu. Ele. Sasa wale watu wakaona wanaondoka kanisani, naondoka kanisani. Siku moja yule mchungaji kama ameweka tamasha la mkesha usiku. Basi tamasha la mkesha limeenda usiku. Sasa wakawa wamepika na chakula pale. Ilikuwa imesha kwenye saa 6 usiku bila shaka. Tumekwenda wamefika na chakula. Sasa tunakula, ukawa umefika wakati pale kwenye jukwaa usiku ule kuna binti moja akawa ameanza kupiga picha na mchungaji, babake wa kiroho bwana, hamna shida. Yule binti akamepanda jukwani apige picha na mchungaji. Yule kameramani yuko pale anajiandaa kuchukua picha. Yule mama alikotoka kapanda stejini akamsukuma yule binti, akamwambia unakuwaje karibu na nani? Na mume wangu. Unajua ni mume wa mtu. Yule binti alilia, yule binti. Watu kule chini ikaleta doa kweli kweli. Yule binti akatoka akalia. Sasa mimi nimeenda kama kumshauri, nikamwambia mama, ulichokifanya si sawa. Ungeacha tata apiga mama, ungefanyaje? Mngemaliza huko pembeni. Akasema na wewe ajenti tu, wewe wakala tu, kanitukana na mimi. Nikamwambia nimeshakuwa ajenti. Akasema wewe wakala, katoka na hasira. Sikujibu chochote. Nikamwambia kama mimi ni ajenti, Mungu anajua. Haya, mimi namwacha, mimi sitapambana na wewe. Nikanyamaza kimya. Sasa imeenda nikaanza kuonyeshwa kwenye ile madhabahu. Madhabahu mara imebomoka. Ile madhabahu mara unaonyeshwa kuna vitu vichafu kwenye madhabahu. Nikasema kitu gani kinachokiona? Lakini huku nje na mchungaji hazihivi kwa sababu sifanye anachokitaka. Kikweli bwana Jaktani, eneo ambalo niliondoka bila kuaga pale kule mchungaji. Sasa ikatokea kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa na amepata nani, alikuja siku moja pale kunitembelea, alikuja pale kanisani akanikuta na ubiri pale, kama amependezwa, kama amenialika kwenye semina. Kwa nilikuwa nimeenda kuhudumu kwenye semina yake kwenye kanisa lake. Sasa nilipoenda kwa kuhudumu kwenye ile kanisa, naye akawa amealika wachungaji wengine sasa. Wakawa wamekuja pale. Kuna mchungaji naye akawa ameniona pale. Lakini nipo huko kwa yule mchungaji. Yule aliponiona pale baada ya kumaliza semina akawa ameniita kwenye kanisa lake kwenda kufanya semina. Basi nilipoenda kufanya semina, huku nilipoona mambo yanaendelea kuwa mabaya, huku kuna kunishurutisha kufanya vitu ambavyo sivyo kwenye madhabahu. Kiukweli nikaondoka pale. Nikaenda kule, nilipomaliza ile semina kule, nilikuwa ndani yangu na wivu kwa pale.
Nikamweleza yule mtumishi, akasema basi kama unawiwa kuwa hapa na nini, Mungu anakualika kuwa hapa, njoo tuende kumtumikia Mungu. Basi nikawa nimeenda pale ile 2016,